Wote na vitu vyote vinavyokaa hapa duniani vyote huwa ni mali ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Nchi na mali, kila kitu ni cha Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndipo wakati mwingine huwa naelezea watu hivi, nawaambia hata sasa tunajenga, nimwambia mtu tuletee bati moja, atasema hiyo bati moja sitapeleka. Mimi huwa nakuwa nawaambiaje, pesa za binadamu aidha zitumike kanisani ama zitumike kwa mganga ama zitumike hospitali. Mambo ni mangapi? Matatu. Hata ukikataa kutoa, alafu ukitoa kanisani, hii huku kanisani sasa inaondoa ile mikosi. Unaona hata kama umepata kama pesa kama hivyo, useme hii pesa wacha nitolee fungu la 10, uzayusirere au mikosi. Ndio sababu agri ya mania lachu sana. Na kalama zarima, garo matsere kabila magari. Mana banda matsere menda makaike hiko. Matanoni. Uzonge kumanya manaye. Maana kala gara matsere gane kwa matanoni. Mwingine anamanya maana ya gara matsere gane kwa matanoni.
Ndani kwa karasi ni kuro.
Ariya na here kulu kidogo. Maana yo kala na matanoni kwa noni. Na sana sana no kala ni mama ndo matengeza. Wewe wahi kuika matsere matanoni. Mwingine aliwahi kuika matsere matanoni. Aliyewahi kuika matsere matanoni.
Hii karine hii siyo hii.
Haa, toka pindi. Yale wahi kuika kubanda matsere matanoni na makundi akazigwa kengirani.
Ndio.
Aute kundu nyakazigwa kengirani.
Kuzhona nazhona mimi lakini omanayo ndo sidzeni kumanya.
Ela kwa na shona. Vikara haoriho hata wewe inakumera nyuwi kisha kuza kumanya manaye.
Tazimumo kare lomba nesima.
Zimumo kale. Na kumanya mana wakala mnaika matsere ngirani kwa noni.
Ela kuzona matano nazona matsere au
Mwingine.
Au ukiauza nokala manamba sima kuno tsumba kazi unadzahala viryo vitu. Vikara ndo sinisimanya kana kala maana yenu.
Haya, mwingine. Maana funahenda mautu. Viriahu si ati kuna utumba kazi wala kuna noni. Ale nukwatu mawala mausimikosi. Garo matsere gakale yani kagandakala naye vika kundakala vino joni elewa jo mimi here mimi vikara sima ya mwanzangu. Lakini mimi naona nikifikiria sima kala ni vya masoja. Lakini naona nikioja sana naona ngine kala manza kwa garo matsere mlongirani ni here madzambo za sadaka fulani yo kala fikara kilio cha kulia kikale tototo kikale yani kizakala kihuru yani here madzo mikosi yani naolewa na here kitu namna ya lakini si dimani kamanya zaidi. Bwana asifiwe sana.
Tami ore kausa.
Haleluya.
Mna ore kashona kausa. Kangwa fuza funa funa mana dzina mariharo. Lakini kuku kanisani ni heri yo sadaka. Alawa mana dzina maro mana zenda kurisahau mimi. Lakini khagariwa kagafunwa muhadhiga kaitsi kuko bendo gaze gamulu.
Lakini ndo katika mulu.
Ala mana dzina rao zenda kurisahau mimi.
Gara kwa kongirani ndo fikara ndo kukufikara ndo kalama na nini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo utapata hiyo kitu vile ambavyo huwa inafanyika.
Enda kwa Kristo.
Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu gani wanataka kutoa zile, ni kama nuksi fulani. Bwana asifiwe sana. Ili kwamba kile chakula kile kindakala kaiza hali mbili. Sasa unaona ukitaka kutoa zile nuksi wakati umepata kama ni pesa, useme kama ni Mkristo unatoa sasa kitu kinaitwa fungu la 10. Bwana asifiwe sana. Ile fungu la 10 linaondoa yale magonjwa. Bwana asifiwe sana. Afikari la kwa mfano ni 10,000 au la fumbo 1,000 tu fungu la 10. Ukale zizi 9,000 na raha. Ukahale kumboza 1,000 manyonge shida zino za kila aina. Ukamboze here 8,000 zende hospitali. Vilisho ni rahisi ni
Baro fungu ra 10.
si bahayo mwenga kisha vikale vinasaidia vingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na utapata, unaona, utapata wakati mwingi sana hata ukitaka kutajirika kimungu. Bwana asifiwe sana. Ni njia tu hizo. Mungu huwa hutafuta mtu aliye mwaminifu. Ndiposa utasikia hata pastor akiitisha sadaka, utasikia wengine anasema makanisa siku hizi ni biashara, watu wanataka pesa, watu wanataka pesa. Lakini kwa mganga mtu hasemi kitu. Hata ajenda mboga rehe shilingi 6,000 10, Taradhi tu andambo taradhi akaguze ng'ombe, mbuzi, kalazha kuko kana shida, lakini kanisani Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa unaona, nchi na vyote vijaavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Bwana asifiwe sana. Hivi vitu vyote na sisi wenyewe pamoja, zote ni mali za Mungu. Bwana asifiwe sana. So kala zonda ikaona masimani katsumba kazi, bado zonda kila mashetani hongirani. Bwana asifiwe sana. Sasa ndipo sasa tukikuja kanisani kama umeokoka kama hivyo, kaina haja vikara ukeke ngirani kiheri. Garoga kwanza ge nyimbo za mbo bande banda tuwe goga kwanza hirika kanisani kwenda kakavoye. Bwana asifiwe sana. Ga kuro kanisani vikara kala ganefa malimbuko. Ganefa noni?
Malimbuko.
Malimbuko. Ndo sababu undapata agiria mania lachu na ni kama wanadzikirao urinzi yao ene. Bwana asifiwe sana. Yari kwambiro kala nyumba ya mwana mtsanga kaivoywa moho ni ha. Kaza kwenda nyumba ya mwana mtsanga mwanangu amumu kamuvoywa mwa moho na gonya kamwendaje kamwino mwana kagutu. Bwana asifiwe sana. Vikara kila sababu za kila aina. Bwana asifiwe sana. Lakini ngala zo sababu zini mana zanazo kwa sababu yani zirinde yuyu muhu. So kala bate mana navyo kwa sababu yani mana manya wewe ndimo kaza mguto kwa zazi yaka kamihaso ndo kala ukala yo afya yeye muhu. Vikara ni ngira za kurindira yo muthiti. Bwana asifiwe sana. So wakati mwingi sana ndipo nikwambie vitu vyote huwa ni mali ya Mungu. Vitu vyote ni mali ya Mungu. Wanadamu wote ni mali ya Mungu. Hata ule mchawi unayemuona bado ni mali ya Mungu. Ni yeye tu alijikatanisha akasema mimi, akimtoa shetani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua shetani alikuja hapa akitafuta fungu lake. Yuko hapa duniani akitafuta fungu lake. Ndipo utakuta kwamba kuna madevil worshipper, utakuta kwamba kuna vikosi vya kila aina vya Illuminati. Illuminati ni vikosi vya kushawishi tu. Bwana asifiwe sana. Utapata kwamba kuna vikosi mbalimbali. Bwana asifiwe sana. Hivyo vikosi hivyo vyote huwa ni vikosi ambavyo viliundwa na shetani. Lakini yeye mwenyewe akitafuta grupu yake ya kudanganya. Na alijaribu hata kumdanganya hata Yesu. Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu akasema haiwezekani. Alimwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, sijui ufanye hivi, nitakupa hii dunia. Akasema hapana, haiwezekani. Hii dunia yote ni ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Hii dunia yote ni ya Mungu. Ndiposa Yesu akamshinda shetani kwa njia ya maandiko. Na Mkristo hata leo hii akiokoka, utakuta labda aanze kuuma na kichwa. Yule ambaye anakuja ni mshauri wa kidunia, mtu ambaye hajaokoka. Bwana asifiwe sana. Mtu alekazungukoka anaza anamwamba uovu wahamba kala nanganya uno wodhachiro kupiga makofi kwenda kila Jumapili. Kumbukire mwanzi wakala na vivi na sai atsulu ki hano kala zaombaje mtu akala zaombaje.
Kwanza kwamba wana wanda.
Bwana asifiwe sana. So shetani huwa wakati mwingi sana huwa anatumia vitisho. Vitisho ndivyo huwa ni vya shetani. Bwana asifiwe sana. But unaona kitu kile ambacho naweza nikawaeleza watu wa Mungu ni hivi. Ukiwa na imani, vitisho visikae kwenye moyo wako. Bwana asifiwe sana. Usifikie mahali ukaanza kujitabiria wewe mwenyewe ati mimi ni vile ninaona ni kama ninakufa. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe nataka ukitoka hapa sasa moyoni mwako sasa uweke neno ya kwamba ninaishi. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndiyo ambayo ama hiyo ndiyo injili. Ninaishi. Si ati ninakufa, ninaishi. Bwana asifiwe sana. Hata mwingine akikuja, mwingine anadima akadzalola na sijui ni hapa ama ni Bamba, mwingine wakwenda achenda lola mwanziwe. Ye mtu ni mzima vyana kwamba usikiraje. Nde mtu anashinda. Esho usikiradze. Anamboka la hayo kachererwaje nambola simana hayo uziona aje vitisho. Wenye huo mzima mwenye. Ari handa gago ndo vikara.
Manyonge gakianza vikara. Bwana asifiwe sana. Shida zikaanza sasa. Bwana asifiwe sana. Lakini ukiwa na imani ama ukiamba kala kufikira vivi, mimi ndaika hiyo imani tu kwa Mulungu. Unamanya Mulungu alafu na mvua sisi wenye. Maana mara funa sira mizijino, mara funa sira mizijino. Lakini Mulungu anahenza fumurichire iye mwenga kumwenga. Bwana asifiwe sana. Uambe mimi kala ni pengu. Hii pengu sina haja nayo kiheri. Gaga mashetani sina haja nago kiheri. Bwana asifiwe sana. Alafu gara ngujini mtu weyo Mulungu mwenga kumwenga. Mulungu anakusaidia. Lakini sasa wengi sana huwa funamtatiza Mulungu kuhenda kazi ya kwakwe, kwa sababu Mulungu naye unamanya kiza na nuru kavigwirana. Vikara ukala udzadzika upande wa kiza, haya Mulungu naye anakunja mikono anakulola. Amamba mwenye udzamua ni baha vizho. Bwana asifiwe sana. Ndio kwa mwingine anamba kala be Mulungu haya adzaniricha. Kukuzi Mungu ana hata muganga. Muganga kaza kundafika muganga be akala anda nini, andavagura mashetani ge, lakini kit'u andichokwambira kwanza andamba k'omatsi Mulungu dzulu. Vikara k'omeri inahaswa here kariri ya haya. Mana dziyo jere uwe. Mana k'oma mut'u enda ihasa k'oma be kala anahadza amba tso fulani, tso fulani. Wewe dziyo jere uwe. Anamba k'omatsi Mulungu dzulu. K'omatsi, yani kumaanisha nini mundakala muhaho, ndini k'oma. Be Mulungu dzulu. Mana ni ndumi mdzo ndavoya Mulungu haho. Bwana asifiwe sana. Mana mut'u kala adzamba k'omatsi Mulungu dzulu, gonya kulola haho muriho, k'ahana k'oma zozosi. Ni uwe na iye, ye k'oma ho ni hani? Kusakala uwe. K'omatsi Mulungu dzulu, yani k'oma mahotsi, Mulungu ako dzulu. Kumaanisha nini mudziyokwenda haho ndini k'oma. Vikara ndo anamba Mulungu dzulu. Bwana asifiwe sana. Lakini mut'u adziyemurichira maishage Mulungu, kila kit'u kinakala tototo. Bwana asifiwe sana. Mutsai, wakati munji sana hata mut'u aife mutsai ni kwa sababu tu ya kidzitso. Viryo zha kuona wivu tu na mwandziwe, iryo ndo inasababisha kukala hata muhaso ungirire kahi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya kwamba vino be mbona vinakala vino. Hiri, utsai mut'u agule muhaso ni kwa sababu kala anamala mamulaka zaidi. Akala anamba akikala adzanena, adzanena. Vizho ndo sababu wakati mwingine anahenza akale mutsai. Ndo sababu mut'u kala labda mwanamume labda ana here ache atsano. Kwa sababu mwingine iye anahenza kuhendzwa zaidi, pengine ndo anamala ule muhaso. Gonya akidzaona labda yu mwingine labda naye adzapiga piga bidii anahenzwa zaidi, ndo anamba ninda bidii mimi nami nimale mut'u fulani kwa sababu ya yuyu akalenda kala vivi zha kwakwe vikale vindauya nyuma. Bwana asifiwe sana. Ndo muhaso vikara unangirira kahi. Bwana asifiwe sana. So muhaso, o muhaso sana sana. Ndio wale wako pale waingie, tunaona kuna nafasi hapo.
Kuna nafasi.
Bwana asifiwe sana. So sana sana huwa dawa ama uchawi huwa ni inasababishwa na kule kuonea, unaonea mwingine na unamuona ni kama
Tena ukanda nafasi.
Maana lengo la mchawi ni kuhakikisha kwamba mwingine amekosa kule